John Pombe ya kutoka Tanzania na kuingia Kenya, John Pombe alitengeneza. Na kuna zile project yenye John Pombe hakuwahi maliza bado zimesimama kwa sababu huyu mama anakula Tanzania. Huyu mama anakula Tanzania. Na watu wa Tanzania mimi nawaambia muendelee, muendelee na maandamano, msichoke. Msididamie, Kiswahili pia ni ngumu. Msididimie. Muendelee, muendelee kabisa. Mujishike, muungane mkono. Huyu mama mtoe kwa kiongozi. Mtu mmoja tu hivi. Najua mnapigwa risasi, najua mnapigwa tear gas, lakini hizo msijali, hizo pia zilikuwa zinafanyika hapa Kenya. Wacha wale wakukufa wakufe, wale wakubaki wabaki wakipigania nchi yao. Yes. Die while trying. So msikubali ya kwamba huu mama kwa sababu ako kwa kiti ata awatese. Msikubali mateso. Msikubali mateso. Tumeona ma president hapo Tanzania, lakini huyu mama yake ni worse. Yake ni worse. Yake ni worse kama huyu Ruto mwenye tuko naye hapa Kenya. Ama viongozi wanasumbua. Ukiona mwingine hapa Uganda, Museveni mzee kanasumbua vibaya sana. Mtoto yake ameka kwa nini? Kwa security, Minister of Interior. Bibi yake Minister of Finance. Yaani huyu pia ni kama tu Samia Suluhu. Kama Samia Suluhu. Kwa nini kifo inachukuanga watu wazuri? Kifo imetunyang'anya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga angekuwa anakubali saa hii sasa Watanzania wateswe. These are the thing we can remember Raila Amolo Odinga with. Raila Amolo Odinga was a father of democracy. Angekubali hata angejitokeza kuje Tanzania akataze na condemn kitu kama hiyo. Raila Amolo Odinga was people's president. That person was a fallen person. Yani mtu mwenye hakukuwa anataka kitu mbaya ifanyikie mwananchi. A global leader. Mungu amemchukua. Mungu anachukua maviongozi wazuri, anaacha maviongozi worse. Hata Mungu najua amechoka na maviongozi wabaya, kwa sababu hiyo baya yako yenye kwa hapa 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 duniani utapeleka kule mbinguni. That's why munaachwa, lakini siku yenu inafika. Nenda na Museveni, shwi, anaenda. Samia Suluhu, shwi, anaenda. Munasumbua. Munasumbua. Watu wabaya wakufi. Wazuri ndio wanaenda. Kwa nini Mungu? Kwa nini? Unadhani Watanzania wamechoka kiasi gani? Unadhani Watanzania wanateseka kiasi gani? Unadhani wanateseka kiasi gani? Watu wenye walipigania South Africa tunaelewa vizuri. Nataka kuambia Watanzania, musiogope chochote, musididimie, musirudi nyuma, musirudi nyuma kabisa mno, musirudi. Mimi nakataa, musirudi. Wenye walipigania South Africa, wakina Steve Biko, wakina Oliver Tambo, wakina Sarafina, walikuwa wanateswa, wanaingizwa kwa jela, wanachapwa, wengine wanatolewa kwa nyumba, wengine wanachinjwa, wengine wanapigwa risasi, lakini after all walipata freedom yao. Hata kama walikufa watoto yao wenye walibaki nyuma walipata freedom. So hata nyinyi msitamani, musikubali kuteswa na huyu mama. This woman is oppressor. Na msikubali kukuwa oppressed people. Huyu mama lazima aende nyumbani. Nyumbani imefika. Hata sisi huyu wetu tunampeleka nyumbani 2027. Sasa amenyamaza, anadhani tumesahau. Bado tuko na uchungu mingi sana katika mioyo zetu. Tuko na uchungu mingi sana. So msikubali kuteswa. Hata John Pombe Magufuli kule mbinguni asikii vizuri. Asikii vizuri, anatamani hata kurudi. John Pombe anaweza rudi na spirit na chape huyu mama viboko sana. Kwa sababu wakati John Pombe Magufuli alikuwa anaongoza, huyu mama ndiye alikuwa msaidizi wake. Na huyu mama najua hata kuna project huyu mama hakukuwa anataka kufanya. John Pombe anatoa pesa ya project, huyu mama afanyi project. Huyu mama alikuwa anasumbua John Pombe Magufuli sana. Alikuwa anasumbua huyu mama ametoka wapi? Huyu mama alikuwa anasumbua John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alikuwa kiongozi. Kiongozi ya wote. Alikuwa anafanya mtumizi kwa wote, John Pombe Magufuli. Lakini huyu dikteta, sisi tunataka kukuambia Mama Samia Suluhu, hakuna siku tutai kukupenda, hakuna siku tutai hata kanyaga Tanzania kwa sababu hata kitu nakuja kufanya Tanzania hakuna. Kitu yenye mimi kama Oria naweza kuja kufanya Tanzania hakuna. Hakuna. Kufanya nini Tanzania? Your money is valueless. Your money is valueless. Hamuna banks yenye zinaweza nitisha yenye sasa hata naweza weka pesa zangu yenye niko nazo. Hamna.
Sisi ndio sasa tukisema tutaki kuona Tanzania ndio mnaweza kuwa na wasiwasi, lakini ninyi mkisema mtaki kuona Wakenya, hatuwezi kuwa na wasiwasi. Mama Samia Suluhu, hatuwezi kuwa na wasiwasi. Ni nini hiyo naenda kufanya Tanzania? Ni nini? So nataka kuambia Madam Samia Suluhu, wewe kama president wa Tanzania, wewe ndio tunajua ni kiumbe dhaifu, na nyinyi wa Tanzania wenye pia wana support Samia Suluhu, nyinyi ni viumbe dhaifu, nyinyi ndio viumbe dhaifu, na wewe ni dikteta, wewe ni dikteta, wewe ni kama Umar Samir mwenye alikuwa anatesa watu, mwenye alikuwa na kunywa damu za watu, wewe Samia Suluhu. So tunakuambia, na hii ni warning, na hii ni onyo na tuma kwa Samia Suluhu, either utoke kwa kiti ama sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, ile damu ya maandamano bado iko kwa mwili zetu. Usifanye maandamano ziamuke kwa mwili yetu. Isifanye Raila Amolo Odinga atutumie spirit ya maandamano kwa mwili yetu, tuvuke boda. Tutavuka boda. Tutavuka boda tukomboe mabradha zetu wa Tanzania. Tutavuka boda tukomboe wale wa Tanzania wetu wenye wako kwa mdomo of the yolks. Tutavuka. Na hii boda tunavuka na one mission, kupeleka Samia Suluhu nyumbani. Nyumbani. Aturudi, lazima aende. Tunarudi tu. Tunarudi tu wakati Samia Suluhu ametoka kwa kiti, or else hatuwezi rudi. Samia Suluhu umechosha watu wa Tanzania. Wawezi ongeanga kwa sababu ukiongea kidogo ndani, ukifanya nini kidogo unapigwa. Wakenya wangapi wamewahi shikwa huko? Kama ukitaka kujua umama ni dikteta, Wakenya wangapi wameshikwa Tanzania? Wakenya wengi wengi na wameteswa. Wakina Boniface Mwangi walishikwa huko. Makosa yao ilikuwa gani? Hakuna. Mtanzania mgani ashawahi shikwa hapa Kenya? Hakuna. Hakuna. We are activists. And an activist is someone mwenye anafaa kuenda kila mahali akiona watu wanateswa huko. Activist is always right. Activist is the sound of God. Yes, we are the sound of God. We are God chosen. So sisi ndio tu watu wanapigania nchi yetu na tunapigania nchi zingine. Imaanishi mimi nikiwa activist wa Kenya nipiganie tu Kenya. Nitapigania Tanzania, nitapigania watu wa Uganda. Nataka kuambia Bobi Wine kutoka huko Uganda, wewe pia usididimie. Huyu jamaa peleke nyumbani, huyu mzee peleka nyumbani. Peleka yeye nyumbani. Hao watu watatu wanatusumbua sana. Huyu ni Ruto Kenya. Ruto anatusumbua mno, tumechoka na yeye. Watu wa Tanzania wanachoka na Mama Samia Suluhu. Uganda wamechoka na Museveni, wamechoka sasa, hao ndio wamechoka zaidi na Museveni. Wamechoka. Sumukwe hata kama watu wa Burkina Faso, huyu president huyu. Huyu mtu ni kijana mdogo lakini anafanya kazi. Ma investors wanaenda huko, wana invest huko kwa sababu ya kazi mzuri yenye huyu jamaa anafanya. Kwa sababu ya matendo mazuri yenye huyu jamaa anafanya. Lakini hawa watatu ni madikteta. Na mimi najua tu Mungu atawachukua tu nyinyi wote kwa siku moja, kwa sababu mnatusumbua. Mnatusumbua. We are tired. We have lose many. Tumepoteza wengi sana kwa maandamano ya Ruto, kwa maandamano ya Tanzania, kwa maandamano ya Uganda, kwa sababu Wakenya pia wako Uganda, Wakenya wako Tanzania, Wakenya wako Rwanda, but Rwanda tujaiona ujinga kama hizi. Mama Samia Suluhu, umechosha mioyo za watu wa Tanzania. Na mimi namaliza nikikwambia umechosha watu wa Tanzania na unafaa kuenda nyumbani. John Pombe Magufuli hakukuwa dikteta. John Pombe Magufuli alikuwa rais mwenye anadumia watu, rais ya wanyonge. That's why wakati John Pombe Magufuli alikufa, watu walilia, machozi ilididimia kila mahali, watu walikuwa na huzuni. John Pombe Magufuli amekufa. Kwa sababu John Pombe Magufuli ni mtu hata kama alikuwa anakatazwa kufika kwa John Pombe Magufuli anakataa, anawaambia wacheni na huyo mama afike kwangu. John Pombe Magufuli alikuwa anapigania wale wenye walikuwa wananyang'anywa shamba. John Pombe Magufuli alikuwa anapigania wale wa mama wenye wana mabwana lakini wanateseka. John Pombe Magufuli alikuwa anawasaidia. Lakini saa hii wamama wanateseka, wasichana wanateseka, People are suffering in Tanzania here. Here. Na sisi tunasema tukiona kama kuna mabadiliko yenye itafanyika within this period of days, tumepea tu one month. Kama kuna kitu yenye itabadilika, sisi tutaingia Tanzania. Madam Samia Suluhu, tunakutoa kwa uongozi. Tunakutoa kwa uongozi ya Tanzania kwa sababu unawasumbua. Hawakupendi na unawalazimisha kukupenda. Tunajua Watanzania wapendi Mama Samia Suluhu, na wewe unawalazimisha kukupenda kwa sababu kuna mapolisi, uko na wanajeshi. Na hiyo sisi hatutambuangi. Hapa Kenya sisi hizo hatutambuangi. Hata wakati uliona finance bill, tulienda maandamano, Ruto si alikuwa na mapolisi, Ruto akakuwa na wanajeshi, lakini tulisema this is our country, therefore we shall not allow our country to go down kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu ati ako na pesa, kwa sababu ati ako na wanajeshi. Sisi tulipigania nchi yetu, tukaingia hadi parliament, tukasema enough is enough. Wana Gen Z walikufa wengine, lakini wenye walipona walipona. Bado tunazidi kupigania nchi yetu, so tushikaneni. Wakati Ruto anaenda, mtoe huyu sahi, mtoe huyu sahi, ni dikteta, mumtoe. Samia Suluhu unaenda nyumbani. Mark my word, unaenda nyumbani. Hata kama watakuchagua, lakini maandamano yenye tutakuwa tunaweka hapo kila siku kila siku hadi wakutoe. Unaenda. Wafaransa wataingililia, makantri zingine za India watakubali, wataingilia, unaenda nyumbani. Mama mwenye hajazaa hawezi kuwa na uchungu ya watu wenye wamezaa. Mama mwenye hana bwana hawezi kuwa na uchungu na mtu ako na bwana na analala njaa. Hauna bwana, huna mtoto, kwa sababu ungekuwa na watu wao wote nimesema, ungekuwa unatesa wana Tanzania, ungekuwa unawalazimisha kukupenda na wakupendi, ungekuwa unafanya kazi na kifua, unafanya kazi na kifua kwa sababu upendwi. Watu wangekuwa wanaandamana kama wanakupenda. Tundu Lissu sasa umeshika, ako ndani, watu wanamtaka, hutaki kumtoa. Wewe Samia Suluhu, wachana na Tundu Lissu, muache atoke, muache atoke gerezani. Kwa nini unamshika? Eh? Kwa nini hii roho yako chafu bado unaweka kwa watu wako? Hii roho yako chafu bado unaweka kwa kina Tundu Lissu. Mtu ako gerezani lakini anapendwa, mnamweka pingo, lakini baada anatoka akiambia watu wetu, watu wenu, still fight for your people, fight for your country. Hiyo ndio maana mimi napenda Tundu Lissu. Anatoka gerezani na anasema mimi bado nataka kuongea na watu wangu, mimi bado nitapigania nchi yetu, kwa sababu anajua mahali John Pombe Magufuli the late aliwacha nchi ya Tanzania kama mahali iko saa hii. Tanzania inadidimia kwa mambo ya development county nini, countries zikitoka Tanzania iko wapi? Angalieni Tanzania iko wapi, na uangalie wakati John Pombe Magufuli alikuwa rais wa Tanzania, wakati ranking ya ma countries ikiletwa, Tanzania ilikuwanga katikati. Tanzania ilikuwa so inspired, lakini saa hii Tanzania iko chini, imedidimia, iko chini. Corruption, maendeleo zero, dictatorship, watu kunyanyaswa, watu kupigwa. Tunaambia wasanii wenye wameungana na huu mama, tunaanza na hapa Kenya, na mnajuanga sisi ni noma, noma si noma. Sisi hizo makaunti zenu tutaangusha chini. Kasipul, nataka kukwambia hii sasa, nataka kuambia pia hao wajinga wa Kenya wenye sasa wanajifanya sasa hao ndio wanajua mambo ya Tanzania. Nataka kuambia Kasipul, Kasipul, tumbo yako isikufanye usione venye wa Tanzania wanateswa. Kasipul, we ni Mkenya na kama we ni Mtanzania kaa huko usirudi Kenya. Hiyo mambo yako yenye unaingililia na una support huyu mama mwenye watu wataki, eti mtoto wa mama Samia Suluhu, mtoto wa rais. Rais wa nani? Rais wa nani? Ukumbafu kama hizi, ujinga kama hizi na ushenzi kama hizi ndio tunakataa. Kasipul akipatikana Tanzania chapwe maviboko. Unaona yeye anasangwenya, ako na tumbo karai, tumbo bigi kama nguruwe iko na mimba, afikiri watu wanateseka, afikiri watoto waendi mashule kwa sababu yeye anapewa kitu kidogo na Samia Suluhu. Huyu sijui ni shoga nini unafanyanga Tanzania. Then hatutakubali unatoka Tanzania unakuja na bendera ya Tanzania hapa Kenya. Tutakuchapa Kasipul. Tutakuchapa. Kuna mwingine hapa anaitwa msichana flat, anaitwa Mbithe. Mbithe yeye aliruka eti anaenda kusaidia Watanzania. Unaenda kusaidia ni nani alikuta Tanzania? This is why mkishikwanga huko mkwe detained, mnaanza kusumbua serikali ya Kenya. Eti yo Kenya saidieni. Hey, sometimes interfering in some people's affairs is not good. Watu kama hao Mbithe washikwe wekwe ndani. Hauna matako, hauna pumzi, hauna nguvu, unaenda kufanya nini Tanzania? Unaenda kufanya nini? Eti Gen Z, hey, Gen Z nyof. Unadhani Tanzania kama Kenya? Kenya unakuanga na freedom kwa sababu sisi ndio tuko hapo. So Wewe ukidhani eti utafuata utaenda hapo Tanzania eti unapigania watu wa Tanzania, wewe uko na nguvu ya kupigania watu? Na maliza nikiambia Mama Samia Suluhu tunakutoa uongozini. Asante.
Kuna wale ambao wanasema kwamba Tanzania pia wamenyimwa nafasi ya ama wale wanahabari ama zile vyombo vya habari kupeperusha kile ambacho kinaendelea pale. Nyinyi kama Wakenya labda mwasema vipi kuhusiana na masuala hayo?
Oh, sisi kama Wakenya Wanahabari kunyimwa nafasi ilifanyikanga hapa Kenya wakati tulikuwa tunaandamana hapa majuzi.
Kinyume na sheria. Kwanza tunaweza
Then president akasema ya kwamba nini hizi mainstream zisionyeshe venye maandamano zetu zinafanyika. There is where our people died, a lot of people. There is where our people was abducted. So hii kitu yenye inafanyika Tanzania, kukataa wanahabari kupeperusha, kufanya nchi zingine zione vitu zenye zinafanyika Tanzania, kwanza ni dictatorship, kwanza ni udhaifu, kwanza ni kitu mbaya sana. Wanahabari watumie satellite, watumie kila kitu, wa make sure wa nchi zingine zinaona vitu zenye zinafanyika Tanzania. Anataka kuficha secret, anataka kuficha evidence, na kuficha evidence hatutakubali. Wanahabari nyinyi bado endeleeni, hata kama ni chopa, tutaonyesha hizo vitu wenye Tanzania Mama Samia Suluhu anafanyia wa Tanzania tukiwa juu angani. Hatutakubali. Huyu mama anakataza watu wa media eti wasipeperushe kwa sababu anajua watu wanaangamizwa. Yes, watu wengine wanapotea, wengine wanakuwa abducted, wengine wanafichwa kwa sababu ya uongozi mbaya na roho mbaya ya huyu mama.
Na labda uko na usemi upi labda kwa zile nchi jirani pia na wale ambao wanashirikiana na Tanzania kupigania haki za kibinadamu, mna yepi ya kuzungumza?
Hiyo sasa mali tuko hiyo, ndio maana hata sasa niko hapa naongelea kwa niaba ya wale wa Tanzania wenye waezi ongea, naongea kwa wale wa Tanzania wenye wanateswa saa hii, wanadeteniwa, wanashikwa, wakina Tundu Lissu. Mimi nataka kuambia hizo nchi zingine, nataka kuambia Kongo, nataka kuambia nchi zingine, Amerika, wapi, nataka kuambia ya kwamba let us unite, let us unite and help our neighbors, help our people, our brothers, our sisters. Let us unite. Na mimi nashukuru kwa zile nchi zenye zimejitokeza kukataa uongozi wa Mama Samia Suluhu. Wamekataa. Hata John Pombe Magufuli, mimi nilijua vizuri John Pombe Magufuli alikuwa na retire na angewacha huyu mama kwa uongozi. Angewacha huyu mama kuongozi kwa sababu amefanya na huyu mama, na huyu mama alijua, John Pombe Magufuli alijua roho ya huyu mama sio roho mzuri. That's why uliona John Pombe Magufuli hakukuwa anapenda sana huyu mama. Hakukuwa anapenda sana huyu mama kumfuata. Huyu mama alikuwa tu analazimika kwa John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli. Manake John Pombe akitoka, yeye anaingia. Na hata kifo ya John Pombe Magufuli bado hatujakubaliana nayo hadi saa hii. Anakufa aje? Anakufa aje? Kwa sababu ni mtu alikuwa anapigania nchi yake, ni mtu alikuwa anapigania haki ya binadamu, haki ya watu wake, lakini huyu ni kunyanyasa watu. Saa hii ona amefunga media, hataki media onyeshe vitu zenye zinafanyika Tanzania. Hiyo ni udhaifu, udhaifu. So tunaambia Mama Samia Suluhu na hizi nchi zingine, tutakubali kitu yenye inafanyika Tanzania. Hatutakubali mandugu zetu, madada zetu wauliwe. Na tukipata Mkenya yote ametoka hata damu, tukipata Mkenya yote ameumia, amepoteza maisha, Mama Samia Suluhu, Tanzania itawaka. Asanteni. Nataka mpiganie haki yenu na nchi ya Tanzania. Na hao wasanii wote waanze kuhama Tanzania. Diamond ama nani, Rayvanny ama DJ Vo, sijui D-Voice ama Rayvanny ama Muame Zura sijui Zuchu sijui whatever ama Baba Levo ama na tumbo kubwa kama karai ama. Nyinyi ndio mnaungana kutesa wa Tanzania. Mnaungana na mnaunga mkono mama mwenye anatesa wa Tanzania, mama roho mbaya, mama roho chafu kama maka. Huyu mama amechosha watu. Roho yako imechosha watu, roho yako ni chafu. Nyeusi, roho uko nayo ni nyeusi. Black in English. Moyo yako ni nyeusi. Na watu wamechoka na wewe. That's why hata huku kwa unaweza kuja kuzika Raila, manake ulikuwa umetutusi hapo awali. Ungekuja tungekuonyesha the way.
We could have shown you the way. We could have shown you the dust. Kwa sababu sisi hapa Kenya ni wasomi na nyinyi chenye mnajua tu, kwanza wewe personally chenye unajua tu ni nini Kiswahili. Sijaisikia Mama Samia Suluhu akiongea na Kiingereza. Kiingereza ataongea na hajasoma. That's why ana dictate watu wa Tanzania. Una dictate wao watu vibaya sana. Wamama wanalia, wababa wanalia, wakongwe wanalia. Nani John Pombe Magufuli aliwacha Tanzania kama ameanza kujenga mabarabara, mabarabara za kwenda Mbeya, mabarabara za kwenda wapi. John Pombe Magufuli alikuwa anatengeneza. John Pombe ame structure airport ya Tanzania imewachwa kama iko mzuri kabisa, airport ya Tanzania. John Pombe alikuwa anachimba boreholes za maji. John Pombe Magufuli. John Pombe alitengeneza nini? Ni ile njia ya train. John Pombe ya kutoka Tanzania na kuingia Kenya. John Pombe alitengeneza. Na kuna zile project yenye John Pombe hakuwahi maliza bado zimesimama kwa sababu huyu mama anakula Tanzania. Huyu mama anakula Tanzania. Na watu wa Tanzania mimi nawaambia muendelee, muendelee na maandamano, msichoke. Msididamie, Kiswahili pia ni ngumu. Msididimie. Muendelee, muendelee kabisa. Mujishike, muungane mkono. Huyu mama mtoe kwa kiongozi. Mtu mmoja tu hivi. Najua mnapigwa risasi, najua mnapigwa tear gas, lakini hizo msijali, hizo pia zilikuwa zinafanyika hapa Kenya. Wacha wale wakukufa wakufe, wale wakubaki wabaki wakipigania nchi yao. Yes. Die while trying. So msikubali ya kwamba huu mama kwa sababu ako kwa kiti ata awatese. Msikubali mateso, msikubali mateso. Tumeona ma president hapo Tanzania, lakini huyu mama yake ni worse, yake ni worse, yake ni worse kama huyu Ruto mwenye tuko naye hapa Kenya.